Bismillahi wadudi, kwa jina lako nianzie, mbele yako na sujudi, Allah nikuhimidie. Ninainua aidi ya tata tutatulie, twaomba utukidhie, ewe Mola maujudi. Mwaka mpya uwe mudi, thamani tuthamanie, mambo yetu yawe udi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama tunavyoisoma Qurani, tunakuta Mwenyezi Mungu ameeleza baadhi ya visa kadhaa kwa lengo tu la kutaka kuwafanya wale wasomaji wa ile Qurani wawe na imani kupitia vile visa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anaueleza mwisho wa wale waliofanya uadui dhidi ya Nabii Nuhu, mwisho wao ulikuwaje? Vile vile anaeleza mwisho wa wale maadui wa Hadhrati Musa alayhi salam ulikuwaje. Lakini pia hata mwisho wa wale maadui ambao walifanya uadui dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maeneo mengi au katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, kama umetoa kile kisa cha Abu Jahali ambaye alikuwa ni mtu adui mkubwa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipopata mtihani wa kufikiwa na mtu mnyonge ambaye aliuza ngamia wake kwa huyu Abu Jahali, lakini hakutaka kumpa zile pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile alikuwa ni mtu aliyofahamika kuwa kipaumbele kwa kudai haki za wanyonge, kwa hivyo wale watu walipofuatwa na yule kijana na yule mtu ambaye ana haki yake kwa huyu Abu Jahali, akawaeleza kuwa nina dai pesa kwake, lakini walifahamu ubaya wa Abu Jahali ukoje. Kwa hivyo walitumia kuona kama ni njia mojawapo ya kumkutanisha kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule mtu adui wake mkubwa kabisa. Kwa hivyo wakatumia njia hii kuona jinsi gani atafedheheshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu atakapochukua mzigo huu wa kuambatana na huyu mnyonge kwenda kudai ile haki kwa mtu aliyekuwa anafanya naye au anafanya uadui mkubwa dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumeona mwisho wake ulikuwaje, kwamba yule Abu Jahali aliona muujiza mkubwa baada tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutamka maneno machache kwamba unamfahamu huyu ana nini kwako, mpe haki yake. Mara moja akaingia ndani akachukua pesa na kumpa. Kwa hivyo hivi visa ambavyo Mwenyezi Mungu anavielezea na vinawekwa katika kumbukumbu vina faida ya kwamba sisi wasomaji tunajua ulinzi wa Mwenyezi Mungu unakuwaje, au ile inna Allaha ma sabrina inafanya kazi kiasi gani. Kwa hivyo kwa ajili hii pia naomba mnieleze kama kulitokea ishara yoyote sawa na subira zenu, Mwenyezi Mungu aliweza kujibu mashambulizi ya uadui wa hapa Mndumbwe.
Asante sana mwalimu. Umeulizia kuhusu kisa ambacho kinatujengea na kuzidi kutupatia imani. Nitaelezea kisa kimoja au viwili sawa na muda, kwamba mwaka 2003 Tuliomba tufanye muhadhara katika kijiji jirani cha Mtandawala ambacho sasa hivi tumeungana, huwezi kutambua mpaka wa kijiji. Sasa tulivyofanya muhadhara siku ya kwanza, ndugu zetu Ansar Sunna wakawa wamekuja kwa ajili ya kufanya mjadala. Yaani walianza kuuliza maswali, lakini baadaye ikabadilika, ikawa sasa muhadhara mada zikuendelea, tukaendelea na mjadala sawa na maswali yao ambayo wao walikuwa wanayauliza. Tuliendelea na kuelekezana na kuelimishana, wao wanaendelea kubisha, wanapakuliwa aya, lakini bado wanaendelea katika imani yao waliokuwa nayo. Hatimaye giza likawa limeingia, tukakubaliana tukutane tena siku ya pili. Na kipindi kile tulikuwepo na ndugu yetu ambaye aliomba pia au msemaji wetu ambaye yeye alikuwa tu ni Msuni, ustadhi kompyuta kutoka kule Mikunda. Kwa hiyo siku ya pili tulivyokutana, kwa bahati njema kabisa tulikutana mapema sana. Mijadala iliendelea kuhusu kifo cha Nabii Isa, kuhusu kuendelea kwa utume. Kwa hiyo baada ya maendeleo ya mjadala wetu, pamoja na kuwapa dalili za aya na kila kitu, lakini wao waliendelea katika ubishi na ushindani wao, hatimaye wakawa wamefikia hatua ya kwamba tufanye mbahala. Ingawa kwa kimsingi mubahala unatakiwa tupate ridhaa kutoka makao makuu. Kwa hiyo tukakubaliana nao tufanye ule mubahala. Tukaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, tukamshtikia Mwenyezi Mungu aonyeshe kwamba nani muongo baina ya Ahmadiyya na Ansar Sunna. Kwa hiyo tukapeleka maombi yetu, wao wakapeleka maombi yao, ikawa tumeishia hapo. Lakini baada tu ya miezi mitatu minne hivi, Mwenyezi Mungu akaleta majibu ya yule mubahala. Hiki ndicho kisa ambacho kwa hakika kinanijengea imani na kuonyesha kwamba kwa hakika sisi tupo katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia, ila wao wapo katika njia ambayo Mwenyezi Mungu hayuko tayari kuwasaidia. Mwenyezi Mungu akaleta msaada kwetu. Ijumaa moja wakati tunaendelea na sala katika msikiti wetu, tulisikia makelele kutoka kile kijiji cha pili ambacho tulifanya mubahala. Zile kelele ziliendelea kwa muda mrefu sana. Hatimaye kwa sababu msikiti wetu unaangalia pande zile, tukaona moshi mkubwa sana unatoka ndani ya kijiji kile, na tayari watu wameshaanza kupita, kwa sababu ni barabarani, wameshaanza kupita na kukimbia wanaelekea katika kijiji kile. Baadaye tulivyokuja kumaliza sala, tulivyotoka kuulizia nje kulikoni, mbona kuna kelele zinapigwa kijiji jirani, alafu kuna moshi unafuka sana huko, inaonyesha kwamba kuna moto mkali na watu wanakimbilia kulikoni. Basi tukapewa majibu kwamba Ansar Sunna msikiti wao umechomwa moto mchana huu. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuna yakini na Mwenyezi Mungu na tunajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anapokea maombi ya waja wake, tukajua kabisa kwamba ule mbahala wetu tayari leo ndio majibu yamepatikana. Wale ndugu walichokosea ni kwenda kumfanyia fujo kijana mmoja ambaye alikuwa amejenga jirani na ule msikiti wao. Wao kwa kudai kwamba ule msikiti, lile eneo alilojenga yule kijana ni eneo lao, basi walimfanyia fujo na kumvunjia nyumba yake. Ndipo alipofika alipotoka yule kijana kwenda sokoni, akawaeleza wenzake ya kuwa kwa hakika amefanyiwa fujo na nyumba yake imevunjwa. Ndipo vijana walivyotoka sasa sokoni na vurugu na kufika kwenye msikiti wa Ansar Sunna na kuanza kubomoa ule msikiti, hatimaye wakauchoma moto na tofali zote ziliangushwa kiasi kwamba ziliwekwa fusi pale. Huwezi kuamini kwamba ule msikiti ulibomolewa siku ile ile. Unaweza kusema labda msikiti una labda miezi 6-7 tangu umebomolewa. Kwa hakika mazingira yalikuwa ni tete. Wale Ansar Sunna wakatoa taarifa kwa ndugu zao maeneo jirani, na wale ndugu zao wakawa wamekuja pale. Sasa ikawa sasa ni kutafutana kati ya Sunni Jamaa na wale Ansar Sunna. Ndipo sasa vurugu ilivyoendelea mpaka ikafika usiku. Usiku wakaanza kutafutana kwenye vichaka, na wengine wakaja kukatana mapanga usiku huo ndani ya vichaka. Ukimkuta mtu basi unajua ni adui mwenzio, unapiga upanga. Kwa hiyo mpaka leo kuna baadhi ya vilema pia wapo kutokana na tukio lile ambalo lilitokea siku ile ya Ijumaa. Sasa kwa sababu wenzetu hawafahamu kwamba maombi yanakubaliwa, naona tukio hili kawa halijui kabisa kwamba ni matokeo ya ule mubahala ambao ulifanyika kipindi kirefu kilichopita. Ila sisi kwa sababu tunayakini kukubaliwa maombi huko juu yetu, tukawa tunafahamu hivyo kwamba Kwa hakika ile maombi ambayo mubahala tuliofanya siku ile, majibu yake ndio haya leo yanapatikana. Si hayo tu, mengi yalitokea, kwani walivyokuja polisi pia kuja kuwachukua waliofanya fujo, hatimaye wakawa pia wamepigwa wao baada ya kuelezwa matukio nini kilichotokea mpaka kufikia hatua ile iliyofikia, kwamba kumbe wao ndio walikuwa na makosa. Wao wasingebomoa ile nyumba ya yule kijana, labda wangetoa taarifa kwenye vyombo vya serikali ili nao wachukue maamuzi na waangalie nani ana haki, je, lile madai yao yako sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa mlolongo mzima kwamba wameenda serikalini kushtaki polisi, lakini polisi kaona wao wana hatia. Wamejaribu kufanya vile ambavyo wao wamejaribu kufanya, lakini bado wao wanaonekana wana makosa. Kwa hiyo hii ni kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa upande wao. Hiki kisa kinanipa moyo na imani ya kwamba kwa hakika Ahmadiyya ndiyo njia ya ufaulu na ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu ameweka duniani hivi leo. Ukubaliwa wa maombi hautotokea kokote isipokuwa kwa Ahmadiyya peke yake. Si hicho tu, kuna kisa ambacho pia nakikumbuka, kisa ambacho kilitokea kule Nanyanga. Kipindi kile tulikuwa tunafanya mahubiri ya kijiji hadi kijiji. Tulikuwa na ratiba yetu kwamba kila Jumapili tunaenda kijiji, tunachagua kijiji cha kwenda kufanya mahubiri kule. Kwa hiyo Jumapili hiyo ikawa tumeenda Nanyanga kufanya mahubiri ya kuuza vitabu. Kwa hiyo wakati tunatembeza ile vitabu, kuna ndugu zetu Ansar Sunna bado wakawa wao walikuwa na shughuli yao, walikuwa na shughuli ya kujenga msikiti pale. Kwa hiyo wanachukua maji kwa babu mmoja hivi ambaye ni mwenzao, wanapeleka huko site ambako walikuwa wanajenga. Wakati tumewaonyesha vile vitabu, wapo wengine ambao waliangalia vile vitabu wakavisoma soma baadhi ya maeneo wakatupatia, lakini wengine ilikuwa hataki hata kugusa vile vitabu, vitabu ya Makadiani havina sababu ya kuvisoma. Kwa hiyo babu ambaye pale kwake ndio alikuwa anachota maji, tulivyompa kitabu akakiangalia, alivyoona tu Ahmadiyya akakitupa chini na kueleza kwamba kwa hakika huyu kafiri sio kuniletea mimi nimsome, kwa sababu huyu amefia chooni huyu mshenzi huyu. Kwa hiyo hasina haja ya kusoma hata kuzisikia hata habari zake, sitaki hata kuzisikia. Tulifuatana na mzee wetu mmoja, Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mara pema, mzee Jerabi Mnalala, ambaye yeye alikuwa anatokea kule Chingungwe. Yeye alimwambia yule babu kwamba kwa hakika ninakuonyesha kidole, sio kidole changu, ni kidole cha Mwenyezi Mungu. Yaani kidole kitakufanya wewe upate adhabu kubwa sana. Unatakiwa utubu, na usipotubu adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima utaiona. Huwezi kumtukana nabii wa Mwenyezi Mungu kiasi hicho. Nilimkanya mzee Mnalala, nikamwambia mzee Jarabi, kwa hakika hayo maneno ni makali sana, na wewe unajua sisi tukiongea neno waga alipotei chini, lazima alifanye kazi. Sasa hayo maneno ni makali sana, utamwangamiza mzee. Watu akasema ni bora aangamie yeye, wabaki watu wengine kuwa salama, kwa sababu huyu mzee ni mjinga, hawezi kutupa kitabu cha Masihi chini kiasi hichi. Sisi tunakiheshimu kitabu, sasa yeye anakitupa chini hivi, kwa hakika ameniudhi sana. Nikamwambia basi bora hapa mara tutoke. Nikamshika mkono yule mzee, wakati baada aendelea kujibizana yule babu, tukamtoa tukaendelea na mahubiri sehemu zingine. Jumapili iliyofuata, Jumapili ya tatu kutoka ile, tulifanya mahubiri eneo la Namkomolela. Pale Namkomolela tulivyofika, tukapanga vitabu barazani mwa ghala la kijiji. Ile ghala ni la bati tupu. Sasa wale vijana walivyokuja wakaangalia vile vitabu wakakuta ni Ahmadiyya, na msimamo wa pale ni kwamba pale hawahitaji dhehebu la aina nyingine yoyote kutoka sehemu yoyote ile. Basi wengine wa baadhi yao wakaenda kuchukua mapanga na kuanza kupiga kwenye zile bati. Nakwambia hapa toeni kabisa takataka zenu, hatutaki kuona hapo mtu anakuja habari za dini dini hapa. Hapa sisi wenyewe tunajitosheleza, hapa sisi wenyewe tuna imani yetu, msituletee, msije kutuchanganya changanya hapa. Basi wakapiga piga mapanga kwenye zile baraza za lile jengo. Sisi tukaona hapa shari imeingia, hapa hapana amani juu yetu, kwa sababu wengine tayari washaanza wachukue vile vitabu vimwage. Kwa basi tukusanye vitabu vyetu tuondoke. Tukakusanya vile vitabu tukateka kwenye begi. Wakati tunataka tuondoke, ndugu yetu mmoja ambaye ni Bilali, ikawa basikeli yake ina pancha, kwa hiyo hawezi kuondoka mpaka igandikwe. Tukafanya mpango wa pale ili agandike. Sasa wakati tunamsubiria, tupo makundi makundi, basi na wale watu wakawa wamekuja kuulizia nini kilichotupeleka pale, na mbona vijana pale wametuzomea, wametufanyia vile ambavyo ikawa tunaelezea hali halisi jinsi ilivyo. Basi na mahubiri yakaanza pale. Zile genge ambazo tulizitengeneza, ikawa sasa watu wako mafungu mafungu, sasa wanauliza maswali na sisi tunawajibu, na watu wanashiba na wanajua kabisa kwa hakika hawa mabwana bora tungewaacha na tusingewafanyia vurugu namna ile, kwa sababu inaonyesha maneno yao ni mazuri sana.
Wanaeleza Uislamu ambao ni Uislamu uliokuwa halisi kabisa, Uislamu usiokuwa na shaka, hauna chembe ya takataka. Tukawaeleza kinaga ubaga kila namna ya dini ya Uislamu inavyotaka na kwa nini wao wamefanya vile, kwamba hii ni ilitokea hata wakati wa Mtume, ya kwamba Mtume wakati anahubiri dini wapo watu ambao walijitokeza wa aina ile. Kwa hiyo sisi kama Waahmadiyya hatukushangaa taratibu zile tulizofanyiwa pale. Tunaona kwamba tunapita njia zile ambazo Mtume alipita, za kwamba hii ni sunna yake. Kwa hiyo tukawa tunafarijika kwa kiasi fulani kwa namna hiyo ya kwamba wale mabwana wametufanyia vitu ambavyo Mtume pia alifanyiwa. Wakati tumemaliza sasa yale mazungumzo na wale wakaomba bwana, ikiwezekana basi tufike siku nyingine, na muda ikawa umetuacha. Basi bwana Shaibu Huruma kutoka Nanyanga akatueleza, jamani, kuna tatizo, kuna jambo limetokea kule nyumbani. Yule mzee ambaye siku ile tulikuwa tume mzee Gerard amemweleza kwamba kama yeye anasema kwamba nabii wetu sisi amefia chooni, basi na yule mzee atafia chooni, yameshamkuta yale kufia chooni, kwa sababu yule mzee amepatwa ugonjwa wa mgoro, kwamba kuna utumbo umetoka matakoni, kitu ambacho kwa kweli ni cha kustaajabisha sana. Yeye amesema Senamadi amefia chooni, na yeye mwenyewe tayari ana ugonjwa wa kutoka chooni. Sasa hili tatizo limeshamtokea yule babu, lakini kama haitoshi, wameshajaribu kwa waganga wa kienyeji wameshindwa. Walivyoenda naye hospitali waambie bwana, watakiwa wafanyiwe operation wakate ule utumbo, kitu ambacho wao hawakukiafiki kwamba atakatwaje, wakishakata ule utumbo atakuwa anakufa. Kwa hiyo wamemrudisha, na wakati wanarudi njiani yule mzee amepata tena ugonjwa mwingine wa pili, ameparalyze. Kwa hiyo amekuwa sasa ana mitihani mikubwa ambayo hawezi kusalimika. Baada ya huu ugonjwa hakuchukua muda mrefu naye akawa amefariki. Nafikiri tangu tumefanya naye, tumeongea naye, mzee Gerard akampa yale maneno ya kumwambia usipotubu Mwenyezi Mungu lazima atakuadhibu. Yule mzee baada ya kupata ule ugonjwa alichukua kama miezi miwili tu baada ya adhabu, maana alitakiwa apate adhabu kidogo. Baada ya adhabu hiyo yule mzee baada ya miezi miwili yule mzee akawa amefariki. Baada tu kuongea naye sisi, alichukua muda, alidumu muda wa miezi miwili, mwezi mmoja ukuumwa, mwezi mmoja huu wa salama, akawa amefariki. Kwa hakika yule babu alivyo yule bwana Huruma alivyotueleza vile, tukajua kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshapokea maombi ya yule mzee. Tulimueleza mzee Jarabi, unaona matokeo ya maneno yake, sema bora awe hivyo, na tena ni afadhali hata kufa na afe. Kwa hiyo visa hivi vinanipa imani ya kwamba njia tunayotembea ni njia iliyokuwa sahihi, ni njia ambayo haina shaka. Ukiangalia mubahala uliofanyika kijiji jirani na mubahala Mwenyezi Mungu ameujibu, inaonyesha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yuko upande wetu na sisi tunaimarika kwa hilo, na ndio maana mpaka hivi leo bado tuko imara. Hatuwezi mtu yoyote kututeteresha wala kutuambia lolote juu ya Ahmadiyya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamwomba azidi kutuimarisha na awaimarishe pia na watu wengine. Kwa hiyo ukiuliza visa kwa hakika ambavyo vinanipa changamoto ya kuona kwamba ninatembea katika njia iliyokuwa sawasawa, hivi visa pia vinanipa imani na kuniimarisha katika Ahmadiyya.
Asante sana kwa kutoa visa hivyo. Nafikiri watazamaji watakuwa wamepata faida kubwa na imani yao nafikiri itakuwa imeongezeka au itaongezeka mara tu baada ya kusikia visa hivi, kwa sababu wataelewa kuwa Mwenyezi Mungu anakuwa karibu kiasi gani na watu ambao wanafuata masharti yake. Lakini pia nikirudi kwa Bwana Omari Samri, ninakupa nafasi pia kama kuna kisa chochote ambacho unaweza kuongezea hapo ili uweze kuleta changamoto zaidi kwa wasikilizaji au ili visa vizidi kuwa vingi kidogo, ili msikilizaji aweze kujifunza zaidi kutokana na visa hivi kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa karibu kiasi gani na watu ambao wanakubali kufuata amri zake.
Asante sana mwalimu. Visa vipo na nataka nikumbushe tu kwamba pale ambapo alivyozungumzia Ustaz Abdurrashid Kumonela kuhusiana na lile tukio ambalo alieleza Bwana Huruma kutoka kule Nanyanga, inasemekana kwamba Bwana Huruma alienda kumkumbusha yule mzee na kwenda kumweleza kwamba kama kuna uwezekano mzee, kuna siku uliongea hili na hili na hili, kwa hivyo inatakiwa utubu kwa sababu ya jambo hilo lilokutokea. Hili jambo limekutokea kwa sababu ya siku fulani ulisema hivi na hivi na hivi na hivi. Yule shekhe akasema kwamba toka zako bwana, haina haja mimi kwanza sitaki kabisa kusikia habari zako hizo.
Sasa visa viko vingi kwamba katika harakati za kueneza jumuiya hapa kwetu kulikopo na wapinzani ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa mno walotokana katika familia yetu, kama ilivyoeleza kwamba akiwemo mwalimu wetu mmoja anaitwa Abdul Muhammad Mbaraka, kulikopo na baba mdogo alikuwa anaitwa Mzee Amri Yusuf Mataka, kulikopo kina Mzee Sule Kasim na baadhi ya wazee fulani ambao wao walikuwa wanafanya vikao vyao usiku kwa ajili ya kutafuta njia ya kuweza kuisambaratisha jumuiya. Kwa hivyo tulivyokuja kugundua kwamba kuna hila ambazo zinatengenezwa na wale wapinzani, basi sisi ikawa tunazidi zaidi kufanya maombi kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda dhidi ya za wapinzani. Mungu atupe ulinzi dhidi ya wapinzani wetu. Kama wao wana lengo mbaya kwetu, basi Mungu aondoshe ubaya wao. Kwa vile wale wazee kadiri walivyokuwa wanafanya vikao vyao, kwamba tulikuwa tunafanya ibada za kipamoja, lakini pia niliweza sana kujitahidi binafsi kufanya maombi ya usiku mara nyingi mno. Safari moja niliongea na mjomba wangu Abdalla, nikamweleza kwamba kuna ulazima wa kuweza hata kufunga baadhi ya sunna fulani ili tumwombe Mwenyezi Mungu wale watu aweze kuvunja ule umoja wao walionao. Kama umoja wao ni umoja wa muungano wa kweli, basi Mungu aache uendelee, na kama umoja wao ni umoja ambao unatengeneza hila fulani, basi Mwenyezi Mungu aweze kuvunja hila zao. Kwa tukafanya vile, na mara nyingi niliweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, kwamba wale watu kama wanaungana wako katika umoja ule, kama umoja wao ni haki, kama umoja wao ni wa halali vile vikao vyao, basi Mwenyezi Mungu kwamba vikao vyao viendelee. Na kama umoja wao ni umoja ambao unatengeneza mazingira ya husuda, mazingira ya hila fulani upande wetu, basi Mwenyezi Mungu nakuomba usambaratishe ule umoja wao, uvunje umoja wao uliokuwa nao. Niliona muujiza mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu wale watu alikuja kuwasambaratisha, ikawa wale watu sasa hawako na umoja tena, ikawa huyu na huyu hauongei, huyu na huyu hauongei, ikawa sasa yani kwamba hawana mikutano tena. Hili swala mpaka leo ninavyokaa nalifikiria na kulikumbuka, nikajua kwamba Mwenyezi Mungu kweli anajibu maombi ya waaminio. Yani hili ninavyokaa na nafikiria sema kwamba Mungu kweli ni mkubwa, na Mungu kweli yeye ndiye aliyosimamisha jamati hii, na jamati hii kweli ni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wale watu walikuwa ni ndugu ambao walopendana zaidi, na ni watu ambao walikuwa wanatengeneza mipango mingi kuhusiana na jamati, kuhusiana na hila zile za kuifanyia jamaati Ahmadiyya Mndumbwe. Lakini Mungu akavunja umoja wao, wakawa watu tofauti kabisa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu jinsi anavyotaka kuwafanya watu kwamba waweze kutengana na ionekane kwamba watu wale wametengana moja kwa moja. Kukatokea jambo moja, huyu mzee Abdul Muhammad Mbaraka ikamkuta homa ya moyo. Yule ambaye alikuwa ni mjombake ambaye alikuwa anaungana naye muda wote, wanakutana na kufanya mazungumzo na kufanya mikakati yao, alivyoenda kumtembelea mpwawe kwa ajili ya kumtanga hali, yule mpwawe alikimbia na kumfukuza mjombake kwamba wewe, mimi sikuhitaji tena. Nilipopata habari hizi kutoka kwa wauguzi ambao walikuwa wanamuuguza yule mzee Mbaraka, kwa hakika niliona kwamba nilipatwa na mshangao mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu mbona wa ajabu hivi? Hawa watu umoja wao wote leo umoja wao Mwenyezi Mungu ameuvunja. Nikaja kukumbuka yale maombi ambayo tulikuwa tunafanya nyuma kwamba Mwenyezi Mungu auvunje umoja wao walikopo nao. Kama wao wanafanya hila, basi Mwenyezi Mungu ndio bora wafanyao hila. Kwa Mwenyezi Mungu aliwafanyia hila mpaka akafikia hatua kwamba wale watu wakaachana kabisa. Lakini sio hivyo tu, huyu ambaye namzungumzia mzee Amri Yusuf, ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, nasema kwamba ni Abu Johari wa zama hizi, kwamba alifikia hatua huyu mzee yeye na mimi na hata mjomba wangu kwamba hatusalimiani naye, lakini sisi tunaweza sema kwamba tumelelewa na yeye, ikawa hatusalimiani.
Hata kama unakutana naye aidha anatokea barabarani, basi lazima yeye atafute kichochoro cha kuingia, ili mradi tu kwamba msiweze kukutana. Na hata huyu ambaye ni mwalimu wetu Abdul Muhammad Mbaraka pia naye ilifikia hatua hiyo kwamba kule kukutana hivi ilikuwa sio rahisi, kwamba kama anatokea hivi na sisi tunatokea hivi, basi ile kuonana macho kwa macho lazima atafute uchochoro aweze kwenda. Sasa baadaye huyu mzee Amri Yusuf Mbaraka, mzee Amri Yusuf Mataka ambaye yeye alikuwa ni adui mkubwa, baada ya Mungu kusambaratisha umoja wao ule ambao ulikuwa nao, Mwenyezi Mungu alimletea mtihani wa maradhi, maradhi makubwa sana. Na ile maradhi, kuna siku moja nitaelezea, kuna siku moja nililala nikapata usingizi usiku, nikapata ndoto moja kwamba yule mzee mwili wake unaliwa na baadhi ya wadudu fulani. Nilivyoamka asubuhi niliwasimulia baadhi ya ndugu zangu, nikamsimulia dadangu mmoja ambaye anaitwa Bintilali, yupo hai mpaka sasa hivi. Nikamwambia, dada, nimeona katika ndoto yule mzee Amri Yusufu ana maradhi fulani, lakini yale maradhi kwenye mwili wake kuna wadudu fulani ambao wanakula ule mwili. Sasa hii ndoto hii inanitia wasiwasi kwamba mzee atapatwa na maradhi fulani. Baada ya kama siku tatu nne tule mzee nikapata taarifa kwamba ana homa kubwa, homa kubwa mno. Upande wa bega la kushoto kulitokea kidonda kikubwa sana, kidonda ambacho baadaye walitokea mafunza ambao walikuwa wanakula ule mwili kama vile vile ndoto alivyoeleza. Lakini sasa mimi nyumbani kwake sipiti, wala mjomba wangu huyu nyumbani kwake hapiti, yani hatusalimiani. Wale watu ambao alikuwa nao pamoja nao tayari Mwenyezi Mungu amevunja umoja wao, kwamba tena wafanye nini? Hawana mawasiliano. Yule mzee kaumwa pale katika hali ya unyonge, kwa sababu hakuna hata ndugu mmoja ambaye anategemea kwamba atenda pale akaondoka naye kumpeleka hospitali. Kilichotokea ni nini? Katika kupita pita mimi, basi siku hiyo nikaona hapana, yule mzee hata kama sisalimiani naye, lakini ngoja, kuna ulazima kwenda kumsalimia, kwa sababu hapa lazima ichukue sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu usijibu ubaya kwa ubaya, bali jibu ubaya kwa wema. Nikaondoka kwenda pale kwa yule mzee ambaye alikuwa anaumwa, ambaye ni babangu mdogo, mzee Amri Yusuf Mataka. Nilipofika pale yule mzee, kwanza watu walishangaa kuona mimi naenda pale kwa sababu hatusalimiani na uadui ule. Kuna mtu ambaye alikuwa anashangaa kwa vile kilichofanyika nini. Mimi nilipofika pale yule mzee alivyoniona, nilivyoingia ndani tu, alivyoniona yule mzee akaanza kulia kwamba mwanangu Makanjila, unaniacha mimi naoza wakati wewe upo. Binadamu gani ambaye alitoka mafunzo wakati uko hai? Mafunzo anatoka mtu ambaye yuko kabrini. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa na huruma kibinadamu, basi nami pia nikaanza kutokwa na machozi, lakini alikuwa ni adui mkubwa wa jumuiya. Basi pale sasa nikaanza kutengeneza mikakati yule mzee kumpeleka hospitali, kitu ambacho kilioshangaza watu wengi kinamna fulani. Fanya mipango kwa ajili ya kwenda nayo hospitali. Kwa vile siku ya pili yake tukafanya mipango, kaenda nayo hospitali Luagala. Luagala tukapewa posti, tukatoka mpaka Nyangao. Lakini wale watu ambao alikuwa nao kipindi kile, kwa sababu Mungu amekushasambaratisha, aliwatengenezea mazingira fulani ya wao wenyewe kugombana, sawa na maombi yale ambayo mimi niliyaomba pamoja na ndugu zangu, ikawa hana mtu mwingine wa kumuuguza isipokuwa mimi. Nikaenda naye mpaka Nyangao. Kaa Nyangao muda nilokaa naye, ikawa sasa pale akina Alhaji na Nchambe wanakuja kumsalimia pale hospitali, na nikawaeleza, maana walimjua kwamba huyu si adui yule. Ndio ni adui. Si umekuja kumuuguza adui tena? Ambaye nimekuja kumuuguza mzee. Huyu ni mzee wangu, nimekuja kumuuguza. Ni mzee wangu huyu. Kitu ambacho kiliwasababisha watu wengi. Lakini nilivyorudi Nyangao nikamwona yule mzee, bado nilimwacha kwe, nikamwona yule mzee katika ndoto amerudishwa Nyangao, bado ana maradhi yake yale yale. Bado ana maradhi yake yale yale. Kweli akarudishwa na maradhi. Kakaa, kwa bahati mzuri Mwenyezi Mungu akamjalia, akampa tafifu, akapona. Lakini wale ndugu zake ambao alikuwa nao pamoja ikawa hawafiki kabisa kuja kumtanga hali.
Basi tumeishi, ikawa kipindi cha yule mzee huwezi kueleza vibaya jumuiya alipo yeye, huwezi kueleza. Au wengine bado wadui wanao, ukikutana nao basi hamwezi kusalimiana. Mpaka akafikia hatua siku moja mwaka 2012 kilichofanyika kwamba siku moja tulikuwa na mazishi ya ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa Muhamadia, baadaye akaja kuacha Ahmadiyya, alikuwa anaitwa Said bin Ali. Niko na mjomba wangu Abdurrashid kwenye ule msiba, nikamweleza mjomba kwamba mjomba, yule mzee yuko, yule mzee ambaye ilikuwa namuguza yule yuko pale kwenye harakati, kwa sababu alokafa ni ndugu, yuko kwenye harakati. Nikamwambia mjomba wangu kwamba mjomba, yule mzee anaonekana kama ni marehemu, kwa sababu nilishamuona kwenye ndoto tayari, na nilimsimulia mjomba ndoto hiyo ya yule mzee kufariki. Mbona yule mzee kama vile kama ni marehemu, wakati tuko tu mzima tu. Kweli tumeshughulika ile mazishi yule bwana, tumekaa. Baada ya siku kama 40, yani baada ya mwezi mmoja, yule mzee akaja kufariki kweli. Akaja kufariki, na yule mzee amefariki pale ndani ambapo alivyo pale nyumbani kwake ambapo ndo alifariki, nilikuwemo mimi na mjombangu huyu Abdalla. Yaani katika watu wa karibu ambao wa kiume tuliokuwepo ni mimi na mjombangu huyu. Wale wote ambao walikuwa ni ndugu zake walikuwa hawapo pale, kwa sababu walishatengana tayari. Undugu wao Mungu alishauvunja, kwa sababu ule undugu ulikuwa na hila fulani upande wetu. Alivyokufa ule mzee tuko pale, wale walikuja kupewa taarifa wakakimbilia wakati ule mzee amekusha fariki tayari. Kwa vile unavyozungumzia maadui, tunavyozungumzia maadui kwamba maadui wana njia nyingi, lakini maadui pia Mwenyezi Mungu huwa ana namna ya kuonyesha kwamba hawa watu mnaoadui si watu wa kawaida, kwa sababu hata huyu ambaye aliobaki sasa hivi ambaye ni mwalimu wetu, huwezi kuizungumzia jumuiya vibaya alipo yeye. Sijui kama yuko maeneo fulani, lakini kama utazungumzia jumuiya ya Mndumbwe kwa ubaya, maanake lazima atakusuta. Sasa hivi yuko karibu sana na sisi na siku zote tunaongea naye, yaani kwamba ule uadui ule kwamba sasa hivi umekuwa haupo tena. Na mara nyingi tu nimeweza kufanya naye mazungumzo ya kijumuiya, kumweleza kuhusu jamaati, kumweleza namna nyingi ya dini. Kwa vile jumuiya hii naweza nikasema kwamba ni jumuiya ya Mwenyezi Mungu, na kutoka katika swala hili kwamba nimepata faraja kubwa mno kwamba kweli hii jamaati sio jamaati ya mchezo. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, na Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki na kutubariki zaidi. Kwa vile niseme tu kwamba kiufupi kwamba hivi ndivyo vitu ambavyo vilivyotokea katika maisha yetu ya kijamaati, na kwamba viko vingine tu ambavyo vimewahi kutokea katika maisha yetu ya kijamaati. Kwa vile mimi niseme nimwombe tu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia, atulinde na aweze kutupa nguvu zaidi ili tuweze kuitumikia jumuiya yake. Kuna jambo moja ambalo kwamba sisi waaminio viko vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu huwa anaweza akatueleza kupita katika ndoto. Katika maisha ya Kiahmadiyya, wakati nakamata ndege, tunakamata ndege. Wale ndege tukatafutia sehemu ajili ya kuwafuga wale ndege. Kamata ndege, ndege wengine wanaruka, wanatoka kwenye kile nani, kwenye lile zizi, wanaondoka. Hasa nilivyokuja kuhoji zaidi, nilivyomhoji mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mwalimu Majid Sudi, akaweza kwamba kufuga ndege manake kwamba kukamata ndege unafuga manake tawili yake ni kwamba ni kukua kwa jamaati. Sababu ndege asichukulia mfano kwamba ndege basi itakuwa ni watu, kwamba watu kujiunga na jamaati. Kwa vile ziko ndoto nyingi ambazo pia zimekuja kutimia katika maisha ya kijamaati baada ya kuziona usingizini, na hata Halifa mtukufu wa nne, wa tano Hadhrat Mirza Masroor Ahmad pia naye akaeleza kwamba kama Muhammadia Anaona ndoto, basi katika ndoto zake zikatimia walau tu ndoto 4 au 3, basi hizo ndoto si ndoto za shetani, basi ni ndoto ambazo zimetokana na Mwenyezi Mungu. Kwa vile viko vitu vingi tu ambavyo vimejitokeza ndani ya jamaati hii na ni vitu ambavyo vimetengenezea imani sahihi.